Lazima tutumie nafasi hii kuwapongeza sana wazazi, walimu, jamii na serikali kwa kuhakikisha kwamba safari hii inafika ilipofika siku ya leo. Lakini nataka niwapongeze pia wahitimu, nao wamefika hapa, wana mchango mkubwa katika safari yao. Wamekuwa na nidhamu, wamesoma kwa bidii, wamepita viunzi vingi kuhakikisha wanafaulu mitihani yao ya ndani ya shule, lakini na mitihani ya nje ya shule, na leo wamekuwa sababu ya kutukutanisha hapa ili kushuhudia safari yao wakiwa wameifikisha siku ya leo salama. Mnayo kazi mbele yenu. Safari hii bado ni ndefu sana. Mmevuka kiunzi nadhani cha pili baada ya shule ya msingi. Tunawatarajia mvuke kiunzi hiki kwa kufaulu vizuri kwenye mitihani yenu, na tunawaombea kila la heri. Ni imani yangu pia wazazi nao wanaombea ili muweze kufanya vizuri. Nawaomba mjue kwamba safari bado inaendelea. Natakiwa mwende mmalize kidato cha sita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mkivuka kidato cha sita mvuke kwa kufaulu vizuri ili mwende chuo kikuu, na baada ya hapo angalau tunaweza kusema mko tayari kuingia uraiani. Serikali kwa upande wake imetimiza majukumu yake. Mkuu wa shule ameeleza kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Imejengewa madarasa 17 na matundu ya vyoo. Lakini kote nchini kazi hii imefanyika ya kuboresha sekta ya elimu. Ziko jitihada mbalimbali zimefanywa na rais wetu. Ndani ya wakati wake mfupi amejenga madarasa zaidi ya 21,500 nchi nzima mapya, madarasa mazuri, yana vioo, yana tiles. Na huko ambapo mkuu wa shule amesema tunafanya ziara, watani zangu wengine kama kule Usukumani wanakwenda kufunga ndoa kwenye madarasa yale siku za Jumamosi na Jumapili. Sasa madarasa ni mazuri kuliko kijiji chote. Sasa wao wanataka kupiga picha za harusi, inabidi waende kwenye madarasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi hii ya kuboresha elimu imefanywa, lakini shule mpya zimejengwa. Kila mkoa unajengewa shule maalum ya bweni ya watoto wa kike, kila mkoa, ili watoto wetu wa kike wapate nafasi ya kusoma. Shule za kisasa nzuri za mabweni. Lakini kwenye sekta ya vyuo vya ufundi, karibu kila halmashauri inapelekewa mradi wa kujenga VETA ili wale watakaokosa nafasi ya kwenda mbele wanaweza wakaingia katika VETA wakasoma masomo ya ufundi, wakapata ujuzi, wakaingia katika gurudumu la maisha. Kwa hiyo VETA zinajengwa kila mkoa, kila wilaya. Shule za msingi na sekondari mpya zinajengwa nchi nzima. Kwa nini rais wetu anafanya hivi? Kwa sababu ili uweze kumsaidia Mtanzania lazima umpe mtoto elimu. Bila elimu hatuwezi kuwa na taifa bora. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuwathibitishia kwamba serikali inaendeleza jitihada za kuboresha sekta ya elimu. Ukienda kule chuo kikuu, gharama za kusoma chuo kikuu ni kubwa sana, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu imetenga na imeongeza fungu maalum la mikopo kwa watoto watakaofaulu kidato cha sita kwenda kusoma chuo kikuu. Watapewa mikopo ili waweze kusoma elimu ya juu. Bilioni ya pesa yanatengwa kila mwaka. Sasa ukirudi huku tulikuwa na elimu bila ada kidato cha kwanza mpaka cha nne, sasa mpaka kidato cha sita hakuna ada. Hizo ni sehemu ya jitihada zinazofanywa na serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo pamoja na changamoto zilizoelezwa katika risala ya wanafunzi ambazo halmashauri iko hapa na wao wataendelea kuzishughulikia, Mwakilishi wa mkurugenzi yupo, msichukue, mzipeleke kwenye halmashauri, muone namna ya kuweza kupanga vipaumbele vya kushughulikia changamoto hizo, kwa sababu Dr.
Kutia moyo bodi ya shule.
Samia kafanya upande wake. Haya madarasa yote yaliyojengwa hapa yamejengwa na serikali kuu kwa maelekezo ya Dr.
Bila ninyi hatungeweza. Maana huko nyuma sikumwona, ndio matokeo haya. Hongera.
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo manispaa na nyinyi nendeni mkajipange, muone namna maeneo ambayo yalikamilika, namna gani unaweza kuyapelekea fedha. Dunia tulionayo ina changamoto, ina challenge kubwa sana. Idadi ya wasomi ni kubwa. Msije mkafikiri hawa watoto hapa ndio wamemaliza. Sasa mwanangu kamaliza form 4 nichinje mbuzi. Safari bado. Wanaomaliza chuo kikuu kila mwaka ni zaidi ya 150,000. Kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo usije ukamwambia mtoto mwanangu njoo nikubebe mgongoni, umefika kidato cha 4, hongera sana, bado safari ni ndefu. Anatakiwa afaulu kidato cha 4, aendelee kidato cha 6, Mungu amjalie afike chuo kikuu. Sasa katika safari hii kuna mambo mengi sana. Naomba nizungumze swala la malezi. Hivi sasa kazi kubwa ya kulea tumewaachia walimu. Wazazi tunakuwa busy, tunatafuta riziki, ujasiriamali, kazi na kadhalika. Tunafanya kosa kubwa la kuacha swala la kusimamia maadili ya watoto na kuwajengea watoto wetu moyo wa kujituma na kufanya kazi. Hili ni jambo la msingi sana ambalo tumeanza kulishuhudia katika jamii, swala la mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo wazazi tunakosa muda wa kusimamia maendeleo ya watoto, kujua watoto wetu wanaendeleaje. Hatuna muda wa kuzungumza na watoto. Mithali unamwona mtoto anakwenda shule, basi unawaachia walimu hiyo kazi waendelee nayo. Walimu nao muda wao ni mdogo, akitoka kipindi huyu anaingia mwingine, anaingia huyu, usafi nini. Tutenge muda wa kuzungumza na watoto wetu walioko shule, tukae nao. Ziko changamoto wanaweza kuwa wanapitia, zinatokea nyumbani, zinatokea mtaani, hata na nyingine zinaweza kutokea shuleni. Tukipata nafasi ya kuzungumza nao, tutayazuia matatizo mengi sana, hasa ya ukatili yanayojitokeza katika jamii yetu. Yako yanayojitokeza katika ngazi ya familia. Wanakuja ndugu zenu wanatoka vijijini kule, mnakwenda kuwalaza na watoto wadogo kwenye chumba kimoja, kwamba amekuja mjukuu sijui nani, ndugu yake babu, kito wa bibi, karibu sana, umetoka kijijini, nakuletea na kifurushi cha muhogo, basi bwana utalala watoto hapa kwenye chumba hiki. Kumbe huko alikotoka ameshavurugwa, sio yule unayemjua wewe, hana maadili, analala na watoto, anabaka watoto, analawiti watoto. Wewe unajua mjomba katoka kijijini kuja kukusalimia, kumbe amekuja kuharibia watoto. Na kwa sababu huna utamaduni wa kuzungumza na watoto, wewe mkali tu kila siku. Hata mtoto kukwambia kwamba kuna jambo linatokea hapa nyumbani, anaona wewe utakuwa mkali sana, kwa hiyo anakaa kimya. Tayari watoto wanaharibiwa na ndugu ndani ya familia, na kesi hizo ziko nyingi na matukio hayo yako mengi. Na watoto wale wadogo mnawaacha wanaoga wenyewe, kina mama hata hamwakagui, hamwatazami. Kwa hiyo matukio yanafanyika kwenye nyumba zetu na mitaa yetu mpaka yanafikia hatua mbaya. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, tutenge muda wa kutazama maendeleo ya watoto wetu, tutenge muda wa kuzungumza na watoto wetu, tujue maendeleo yao na changamoto zinazowakabili. Lakini ile imani tulionayo kwenye majumba humo ya kuaminiamini watu, usikubali kuchanganya watoto wadogo na watu wazima kwenye chumba kimoja. Hata kama ni mjomba, basi kama hakuna nafasi mtandikie barazani, alale barazani pale. Simpeleke kwa watoto, sababu wewe humjui huyo mjomba yuko porini kule anafanya shughuli zake, mmeachana naye miaka 4 5, si ajabu anavuta bangi, wewe hujui. Hata mke anaweza kuwa hana, yuko porini tu. Wewe unamleta watoto wadogo wale, unawaambia lala na mjomba, mjomba unamjua wewe. Huyo kaka yako mdogo wake sijui Hivi wewe mtoto mpaka anafanyiwa ukatili, mpaka anafikia katika hali ngumu, tunasikiliza vyombo vya habari, wewe mzazi uko wapi? Maanake hata ukaribu wako wewe na mtoto haupo. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi tuwe makini na malezi ya watoto ili tuhakikishe ya kwamba tunakuwa na jamii bora, tunawalinda dhidi ya ukatili unaofanywa katika maeneo yote.